Atajitambulisha jina lake, anatokea wapi, mshabiki wa timu gani?
Okay, mi naitwa Ali Kampala, ni naishi hapa Mwanza, ambapo sasa niweze kusema kwamba mimi ni mshabiki wa timu ya Yanga na mshabiki kabisa, kwa maana ya kwamba tarehe 25 tunakiwasha, yaani tunakiwasha kabisa kusema ukweli.
Unashabikia timu ya Yanga, ni kwa nini uliamua kuwa mshabiki wa timu ya Yanga na isiwe Simba?
Ni kweli niliamua kuwa mshabiki wa Yanga kwa maana ya kitu kimoja. Yanga ni watu ambao kwanza hawana vurugu, hawana kelele, kwa maana ya kwamba wao wanaenda hatua by hatua, hawaendi tu ama wapigi kelele, hakuna magoli ya maneno, magoli ni uwanjani. Kwa hiyo niweze kusema Simba kwenye akili wajiangalie vizuri, watakuwa hawako sawa, niweze kusema hilo.
Unasema hawako sawa, lakini kila tukishuhudia mechi mbalimbali kati yenu nyie Simba na Yanga, mara nyingi nyie Yanga ni watu wa kufungwa. Hasa hapo inakuwaje kwa mechi hii inayofuata tarehe 25? Mtafanya mabadiliko zaidi au itaendelea kuwa watu wa kufungwa?
Kusema ukweli, aliyekalili kuvaa nguo moja ni mpumbavu. Nadhubutu kusema hivyo kwa maana ya kwamba kama Simba wamekalili kuwa sisi ni watu wa kufungwa tu, wamezoea kwamba sasa hapa na tarehe 25 watatufunga. Yaani kwa wakati huu wana wakati mgumu sana, kwa maana ya kwamba tarehe 25 wanayaoga. Yaani si kwamba eti labda pengine kuna jambo lingine, yaani kiujumla wanayaoga. Wanayaoga kabisa pa bila maneno, na sisi sio kufungwa fungwa tu milele. Yaani ni kwamba sasa kuna wakati tunahitaji marekebisho.
Kwa maana hiyo, kwa kipindi hiki mmeamua kufanya marekebisho katika hii mechi.
Si kwamba tumeamua kufanya kwa maana ya kwamba kwa mtu, kwa sababu ya mtu, no. Yaani sisi tunafanya kitu kwa sababu yetu na kwa sababu ya baadaye. Yaani kwa maana ya kwamba tunatengeneza kitu cha kusimama milele, sio kitu cha muda. Simba wanatengeneza kitu cha muda kwa maana ya kwamba wanapotengeneza kile kitu cha muda, baadaye kinakuja kinawapa wakati mgumu. Fuatilia asilimia kubwa mtu kipindi cha nyuma aliyekuwa na nguvu sana ni Yanga. Lakini Simba tuweze kusema kwamba 2019 na 2021, basi 21 tuseme ameishia mwezi wa 7 sasa huu. Kwa maana ya kwamba sasa na mwezi wa 7 anaweza siumalize kwa sababu tarehe 25 hii. Yaani si sehemu tena ya kuzungumza. Tarehe 25 lazima alie. Lazima alie kilio cha mbwa. Yaani kwa maana ya kwamba mimi nasema hivi, lazima alie kilio cha mbwa. Yaani kusema kweli mtangazaji, mimi siwezi kusema zaidi. Hayo maneno yananitosha kwa maana ya kwamba Simba na hasira nao. Kwa maana mpaka sasa hivi ni kuambie sasa kitu ambacho si cha uongo. Kwa nini sasa hivi wa timu hazilogi? Yaani hawaingii kwenye uchawi. Kwa maana ya kwamba timu haziingii kwenye uchawi kwa sababu wao muda wote wanatakiwa wao mazoezi. Timu ya Yanga haingii kwenye uchawi. Timu ya Simba yani ni wachawi kuanzia wachezaji, kocha, Haji Manara, na ukija kuangalia tena na washabiki wote. Kwa hiyo kuanzia mtoto hadi baba na babu na bibi wote ni wachawi. Lakini sasa sisi washabiki ndo tunahangaikia hicho kitu, wao wanaendelea na mazoezi, sisi vijana wetu tunaendelea kuwapika huku, tunaendelea na sisi mambo yetu. Kama mimi hapa kusema ukweli na waahidi, Simba wanayaoga matatu bila kukwepa tarehe 25. Yaani hilo ni kweli.
Sasa unavyosema kuwa Simba ni wachawi, ina maana mchawi anamjua mchawi mwenzake. Inamaanisha pia hata wewe umemjua Simba na nyie pia mlikuwa wachawi.
Hapana, si kwamba kumaanisha mchawi kwamba labda ni maana yake sasa wote wachawi, hapana. Yaani kwa maana ya kwamba Simba wachezaji ni wachawi. Kwa maana ya kwamba kwa nini wanatafuta. Kuna siku ambapo mchezaji mmoja wa Yanga aliwahi kufukua ilizi kwenye goli.